I'm so happy unaendelea kuenjoy katika TV yako. Najua ulimisi katikati hapa wiki nzima. Na sasa tumekutana tena katika Top 24. Na hapa bwana tunakutana na kitu kinaitwa 10 Minutes Beat Battle Challenge, ambapo washiriki watapata nafasi ya kuchagua mahadhi ya mziki tofauti tofauti, ambapo kama watakavyoelekezwa na majaji wetu kule ndani, wataweza kuchagua baina ya washiriki wawili, kisha wataenda battle ya kutengeneza biti. Hapa sasa ndo tutakwenda kumkamata nani alikuja na vitu vyake halisia, nani alifanya kutengenezewa na akatuletea Beatz Arena. Sisi slogan yetu ni kwamba Beatz Arena Season 1 kipaji ni ajira.
Karibuni tena katika show yako pendwa kabisa ya Beatz Arena. Katika show yetu ya leo kutakuwa na shindano ambalo linaitwa 10 Minutes Beats Challenge. Yaani atakuja producer na producer mwenzake, watachagua aina gani ya mdundo wa kuweza kushindania, kisha wakaanza kuchallenjiana within 10 minutes each, kila mmoja dakika 10 10. Kama unavyoona hapa, baadaye tutajaza vikaratasi vyetu humu. Kuna vichupa viwili actually. Kuna kichupa hiki cha kwanza kimeandikwa mshindani na kingine kimeandikwa maadhi ama genre. Kule itakaa aina gani ya mziki ambao wataweza kushindania, huku kutakaa mshindani gani ambaye atamchagua yeye aweze kubeto naye within 10 minutes each kwenye kutengeneza midundo. Majaji wetu kama kawaida ni watu ambao wanajua mziki na wana elimu ya mziki. Nikianza kuwataja kwa majina, tuna Devi Macodes, kuna Ringtone Beats pamoja na Duke Touches. Stay tuned. Gopa Beats, mshiriki namba BA 146. Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Hongera sana kwa kurudi katika episode ya pili ya season 1 Beatz Arena.
Shukrani sana.
Sasa hivi hapa ulipo kuna bakuli zako mbili hapo unaziona mbele, moja ya kushoto, nyingine ya kulia. Nyingine hii ya kushoto imeandikwa mshindani wako ambao utamchagua ndani ya kikaratasi hicho cha bahati nasibu, then na yeye atakuja kuchagua maadhi gani ya beat ambayo mtaitengeneza ndani ya dakika 10. Uko tayari?
Niko tayari.
Fungua na unitajie ni mshiriki gani ambao unaenda naye against.
Naitwa Landu, Landu Boy.
Bwana Randu, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Fresh.
Bwana Gopa ameingia kwenye kikopo cha kushoto akachagua mshindani, ukatoka ni wewe.
Sasa.
Wewe unachotakiwa kufanya, utachagua aina gani ya mziki ambao mtatengeneza, maadhi gani ya mziki ambao mtatengeneza. Kifungue na unitajie ni aina gani ya mziki mtatengeneza.
Hip hop.
Mshindani wako bwana amechagua mziki wa hip hop.
Haina noma.
Nitakavyosema start, unaanza kutengeneza hiyo beat ya hip hop. You ready?
Niko fresh.
Mbona kama uoga uoga hivi nini?
Sina uoga ndugu yangu, yaani mimi niko poa kabisa hapa niko.
Tunaanza 3 2 1, let's go.
Time is up, Mr. Gopa Beats. What a nice beat. Vipi, niambie ndugu yangu.
Naomba dakika moja niongeza.
10 minutes umezimaliza kwa haki au sio haki?
Kwa haki la bwana.
Ndo mambo unavyoona kama hivyo, maproducer wanakuja hapa wanafanya challenge au top 20 24 ambao walikuwa wamebaki. Kama hapo unavyomuona ndugu yetu Gopa Beats amekuwa na challenge ya ndani ya dakika 10 kutengeneza beats ya hip hop. Sasa anafuata opponent ambaye Gopa alimchagua, anakuja naye kufanya beats ya hip hop. Jose, mambo vipi?
Yeah. Kama kaa.
Naona time yako ya 10 minutes beats challenge inaanza.
Ndio.
Je, uko tayari kuanza hiyo beat ndani ya dakika 10?
Yeah, I'm ready.
Uweze kumbeat opponent wako Gopa Beats, right?
Yeah.
In 3, 2, 1, start. Time is up, Mr. Randu Boy. Joseph Marandu, mambo vipi mzee?
Fresh, fresh.
I say, una represent wapi wewe?
Tabata.
Tabata. Wazee wa Tabata mnamuona mtu wenu bwana anafanya mambo mazito hapa ndani ya Beatz Arena, kipaji ni ajira. Bwana, our 10 minutes is up.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri uamuzi wa majaji baadaye, au sio? Asante sana. Pamoja.
Shukran, shukran.
Inakuwaje? Kwanza niwapongeze kwa uvumilivu wenu ambao mmeweza kutuvumilia sisi majaji. Pia niwapongeze kwa hatua ambao mmeweza kufikia, lakini katika challenge yetu Gopa Beats mshiriki namba 146 na Rand Boy. Nafikiri nisiongee sana. Rand Boy, hongera, umefanikiwa kupita katika hii hatua. Gopa Beats, tutaendelea kuwasiliana.
Shukrani.
Yeah, we back. E bwana, tuko Beatz Arena hapa, au sio? Kipaji ni ajira. Leo tuna shindano la 10 minutes challenge, au sio? Mtu anayefuata hapa sasa hivi anaitwa Sam Pro, au sio? Au kama jina lingine Samuel Meshak. Samuel Meshak, naomba ukaribie hapa. Kama muoga muoga hivi.
Amna, niko fresh.
Mvuta pumzi kidogo. Uko fresh eh? Aya bwana, ndugu yangu hapa amekuchagua wewe kwenye bahati nasibu kama mtu wa kwenda naye against kwenye shindano hili la 10 minutes beat challenge, au sio? You ready?
I'm ready.
Basi sogea kwenye ile chupa pale uweze kuchagua aina muziki mtakaoshindania. Kabla ya yote mimi naomba nisikize huo moyo. Halo, hivi speed ya moyo ni ngapi? Aya, sasa naomba nione jina la aina ya muziki ambao mtatengeneza na kisha unisomee.
Nimechagua Bongo Flava.
Bongo Flava. Ah, Chama Pro.
Chama Pro.
Unajua Bongo Flava wewe?
Naijua.
Kweli? Lini umeanza kutengeneza beat?
2017.
Vizuri sana, 2017. Okay, una almost kama miaka 4 fulani hivi hapa.
Yeah.
Nataka nianze kuhesabia. You ready?
I'm ready.
In 3 2 1 go. And our time is up, Mr. Emmanuel. Mambo vipi?
Fresh.
Kimuemue?
Niko poa.
Vipi, unadhani biti yako inaweza ikashindanishwa na mshiriki ambaye anafuata, ambaye ni opponent wako?
Mpaka afanye kwanza.
Au sio? Alafu ukizingatia wote mmetoka sehemu moja.
Yeah.
Mbagala Hood, au sio? Mbagala sehemu gani unatokea?
Kongowe.
Kongowe, okay, safi. Na mambo ya mwendo kasi nini kule naona nini sio poa yani.
Yeah.
Salute sana. Bwana, naomba mshiriki anayekwenda kwa jina la Samuel Meshak aweze kusogea hapa ili tuweze kwenda naye sawa kwenye 10 minutes beats challenge.
Mr. Samuel Meshak. Niambie ndugu yangu.
Si safi.
Challenge umeionaje?
Change nzuri, iko fresh.
Kidogo mwanzoni pale mambo kama kuna vitu vitakutokea pale mara FL, kumbe mzee uko sana na Cubase.
Yeah.
Lakini kutokana na watu wa Beatz Arena wako fair, wakaamua kufungulia Cubase na kufanya yako, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tumeenda sawa kabisa.
Tumeenda sawa.
BA 133 nani? Ndo Emmanuel. BA 162 ndo Samuel Meshak. Wote mmefanya vizuri, lakini nataka niongelee kitu kimoja sana kwa ushiriki wenu wenyewe wawili. Samuel, wewe ni producer ambaye kusema kweli kwa presentation ulioifanya ni kubwa. Umetumia muda mfupi ukafanya karibia kila kitu ambacho kinatakiwa kufanya, kwa sababu competition yenu ilikuwa kwenye Bongo Flava. Umejaribu kuprovide ile Bongo Flava inayotakiwa. Emmanuel, umetumia muda mwingi sana kustiki na vitu ambavyo bado havikuwa vina msingi sana, viendi kwenye Bongo Flava moja kwa moja, lakini producer mzuri sana. Kwa hiyo hivyo napenda kutangaza kwamba BA 133, wewe hautaweza kuendelea tena kwenye mashindano. Next time naamini utafanya vizuri. Hivyo BA 162 ambayo ni Samuel Meshak, umepita kwenye hatua nyingine, umefanya vizuri sana na napenda kuona unafanya vizuri zaidi. Asanteni sana. Yeah.
Bila shaka utakuwa unajionea mchongo mzima wa Beatz Arena jinsi ambavyo unaenda, na tumeona bwana, episodi ya kwanza imetoka kutamatika. Tumeona washiriki wanne ambao wametufungulia episodi hii, na mwisho wa siku bwana, bila shaka najiuliza inakuwaje, lakini ndio majaji wameamua. Kadri siku zinavyozidi kwenda, show inazidi kuwa tamu. 10 minutes beat challenge, beat battle challenge, watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kufarijika, lakini I'm so happy una enjoy sana na episodi ya kwanza ndio hiyo imekuonesha ni washiriki gani ambao wamefanikiwa kuvuka kwenda katika hatua inayofuata. Langu jina ni Muhsin Abu, nikusii tu tusikose ama usikose kuitazama episodi ya pili wiki ijayo. Tukutane tena. Nyuma ya kamera ni AK Ali na hii ni Beatz Arena na tupo katika top 24 ya 10 minutes beat battle challenge. Thank you so much. Bye bye.